Yeah, Harmonize bwana, ikumbuka kwamba alikuwa pale nchini Marekani kwa ajili ya show zake na aliweza kufanya show zake vizuri na akawa zimeenda vizuri sana. Sasa baada ya kufanya show zake akawa amepata na dili nyingine mbalimbali kubwa za kumuingizia mabilions ya fedha mtu mzima Harmonize. Kumbuka kwenye show aliingiza kipato kikubwa sana ama mamilioni ya hela, alafu pia akawa amepata deals za kusaini mkataba kwa mfano kutoka kwa Jay-Z na wasanii wengine mbalimbali pale nchini Marekani pia na Bongo, maana yake kuna mikataba ambayo anakuja pia kuifanya. Sasa ni kwamba ametua Bongo majira ya jana hivi, umeona aliweza kutua Bongo majira ya jana na akiwa ametua yuko vizuri sana, yani ametua akiwa ana mpunga mrefu sana aliyoutengeneza yes, alipoenda kupiga show zake pale nchini Marekani. Kumbuka alitengeneza vitu vingi sana pale nchini Marekani, show kali, alitengeneza mpunga mwingi na alitengeneza jina kubwa na urafiki mwingi kutoka kwa wasanii wakubwa pale nchini Marekani wakiwa kina 50 Cent, umeona. By the way pia bado hajafunguka kuhusiana na watu ama wasanii wakubwa na lebo zilizokuwa zikimtaka Harmonize kumsaini. Kwa hiyo tutarajie vitu vingine vitaweza ama ataweza kufunguka hapo baadaye kuhusiana na hizo issue zilizokutokea pale nchini Marekani. Mtu mzima ametua Bongo akiwa na mpunga mrefu sana wa kutosha, yes, akiwa ni kama star wa Afrika, au sio? Yes, kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.